Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Karibu tena, tuendelee. Ni pigo tena kwa Rais William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza baada ya Mahakama Kuu kushikilia kwamba uamuzi wa kusitisha serikali kusajili watu na kutoa vitambulisho vya kisasa maarufu kama Maisha Namba hadi mahakama itoe uamuzi kuhusiana na kesi iliyowasilishwa kupinga. Mahakama imesimamisha usajili na utoaji wa vitambulisho hivyo hadi Februari 6 mwaka ujao. Daniel Kariuki na taarifa zaidi.
Jumanne, Mahakama Kuu jijini Nairobi ilitoa uamuzi tena kuhusu kesi ya kupinga mpango mpya wa serikali wa kuanzisha usajili wa watu na utoaji wa vitambulisho cha kizazi kipya vya kidijitali maarufu Maisha Card. Taasisi ya Katiba Institute ilikuwa imewasilisha kesi mahakamani kuwa serikali haina misingi kisheria ya utekelezaji wa Maisha Card na kwamba serikali ilikuwa imeendeleza bila tathmini ya athari za ulinzi wa data. Kwenye stakabadhi zilizo mbele ya mahakama, Katiba Institute ilidai hakuna msingi wa kisheria kubuni kitambulisho cha dijitali. Kwenye uamuzi siku ya Jumanne, Jaji John Chigiti alitoa maagizo akimzuia Waziri Kithure Kindiki na mwanasheria mkuu Justin Muturi au watumishi wao kusajili Wakenya kwenye kadi ya maisha almaarufu Maisha Card hadi kesi iliyofikishwa na Katiba Institute kusikizwa na kuamuliwa. Kadi hiyo ya maisha, kwa mujibu wa mapendekezo, itakuwa ni namba ya kipekee ya kitambulisho cha binafsi itakayopewa Wakenya wakati wa kujiandikisha kutoka ukuzaliwa hadi kufa. Namba hii itatumika kama namba yao ya kitambulisho. Maisha Card pia itakuwa na namba ya cheti cha kuzaliwa kwa watoto, kurahisisha usajili katika taasisi za elimu NHIF na kubadilisha namba ya kitambulisho pindi wanapofika umri wa miaka 18. Itaunganisha tarehe ndani ya usajili mmoja uliounganishwa na kuwa na data zote zinazohusiana na Wakenya na wakaazi wa kigeni nchini. Kadi ya maisha itakayokuwa na Maisha Namba itakuwa kitambulisho cha kizazi cha tatu kitakachochukua nafasi ya kitambulisho cha sasa cha pili.
The National Steering Committee on Digital Identity has graciously approved the proposals made by National Digital Identity Technical Committee to have a national digital ID implemented.
I think we need to also pay a lot of attention on the communication side of things. We may have a very good solution, a very good system, but if we poorly communicate about it, one, you're going to get resistance from Kenyans themselves, and it has the effect of slowing the entire process.
Serikali imepewa siku 14 ili kutoa majibu yao kabla ya kutajwa kwa kesi hiyo tarehe 6 Februari mwaka ujao. Hata hivyo, si mara ya kwanza serikali kupata pigo kubwa. Utawala uliopita ulikumbana na hali hiyo hiyo kuhusu usajili wa huduma namba. Daniel Kariuki, KTN News.
Makumi ya wawekezaji wa nyumba za kukodisha katika eneo la Ofafa mjini Thika.